Tarama, karibu.
Asante. Tunaingia katika episodi 11 na ndio itakuwa ya mwisho kwa maelezo yaliyoletwa na Halima.
Namba 11.
Na unajua tuna ahadi kwamba tunaweza tukaongea na Halima watu wakamsikia hapa.
Ya. Kamsikia ya. Tuongea mwishoni, tuendelee.
Huyu jamaa aliyempiga risasi Halima alikuwa anamfuata ile eneo aliyojificha ili ammalize. Maskini Halima akawa anaomba Mungu, akasoma dua ili Mwenyezi Mungu amsaidie. Si unajua tena watu humkumbuka Mungu akiwa katika matatizo, kwenye raha usahau, ila sawa, kwa sababu yeye ndio muumba wetu, hatuna budi kumtegemea muda wote wa maisha yetu. Basi yule jamaa wakati anataka kumfikia Halima, kuna mwenzia akamuita, "We rudi, njoo haraka bana." Jamaa alichofanya akamimina risasi nyingi sana hapo kichakani alipojificha Halima, akamwaga risasi sana. Sawa. Halima kwa bahati nzuri zikawa amekaa pembeni, zile risasi hazimfikii. Sawa. Yule mwanajeshi alipoona imetosha akacheka, kisha akasema, kwa mvua hii niliyopiga risasi hadi roho nimeiua.
Shida roho inakufa.
Tujui sasa, tutamuuliza katika kipindi cha maisha ni nani tunu ya ajabu pale.
Tunu ya ajabu. Sheikh Ali atalizungumzia hilo.
Kama roho inakufa au anakufa mtu. Mama Halima alibaki hapo kichakani, anavuja damu, maumivu makali, anahisi, yani anahisi mguu ndio hivyo. Halima alilala hapo kwa takriban masaa 3 na palikuwa pameanza kupambazuka. Si unajua ulikuwa mpambano ulikuwa ni usiku.
Usiku ya.
Kwa hiyo palikuwa pameanza kupambazuka. Palikuwa kimya hapo kambini. Jeshi lilikuwa limeondoka lile la wa serikali. Waasi wote wamefyekwa. Halima alianza kujivuta akitoka hapo kichakani. Kuelekea sehemu ili atafute msaada, ingawa kuwa tena na matumaini ya kupona. Hali ilikuwa mbaya. Alijivuta kwa umbali kama wa mita 300 hivi, akafika katika barabara. Ni umbali mrefu, mtu unajivuta mita 300, ni viwanja vingapi? Vitatu vya mpira mtu. Akafika katika barabara kweli inayopita magari. Alifika akajilaza pembeni ya barabara ili apate msaada. Gari ya kwanza ikampita tu na ya pili ikampita tu. Halima alipoona gari zinampita akaona bora alale tu katikati ya barabara, kama watasimama haya, kama watamgonga sawa. Maana alishakata tamaa ya kupona na kuishi. Alivuja damu nyingi kutokana na risasi zilizomo mguuni na pia jeraha la jicho. Mbinu ya kulala katikati ya barabara ikamsaidia, kwani gari kubwa ilifika ikafunga breki, kisha dereva na tingo wakashuka na kwenda alipolala. Wakamuuliza tatizo Halima, akadanganya alitekwa na kuumiza kisha kutupwa huko. Jamaa hao walikuwa ni Watanzania, na waliposikia Kiswahili cha Halima wakagundua ni Mtanzania mwenzao. Jamaa akasema, wa nyumbani huyu, hebu tumsaidie. Halima aliposikia wanaongea akagundua ni Watanzania na yeye. Halima akajiona yupo katika mikono salama. Si unajua Watanzania tunasaidiana.
Tuna amani.
Basi walimbeba wakampandisha ndani ya gari ili wampeleke hospitali. Gari ilitembea kwa masaa 4 ikafika katika hospitali. Halima akawekwa hospitali akaanza kutibiwa. Kutokana na risasi kuharibu mguu wake ilibidi ukatwe. Maskini mguu wa Halima ukakatwa. Pia jeraha la usoni likaharibu jicho lake likawa halioni. Kwa hiyo akawa na jicho moja.
Chongo.
Meno ya mbele nao yalikuwa yametoka. Kwa hiyo hakuwa na meno. Jamaa wale walimwacha pale hospitali na kwenda wakarudi Tanzania sana mzigo na kuahidi kurudi kwa ajili ya malipo ya matibabu. Halima alikaa hospitali kwa takriban mwezi mmoja, ndipo wale jamaa wakaja pale hospitali. Wakalipa bili ya matibabu, kisha Halima akaruhusiwa kutoka. Halima amekatwa mguu, amebakiza jicho moja tu linaona, meno ya mbele yametoka na mapengo. Urembo wote umetoka. Halima havutii tena kama alivyokuwa anavutia. Halima alisaidiwa na hao jamaa akarudishwa mpaka kwao Shinyanga. Jamaa walijitolea kumsaidia Halima huko kwa matibabu na kumfikisha hadi kwao. Walitumia pesa zao, walitumia mafuta yao. Halima anatia huruma, kawa kilema sababu ya risasi alizopigwa, kawa mapengo na jicho moja. Halima aliwaelekeza mpaka mtaa anaoishi, wakamfikisha nyumbani kwao. Walifika nyumbani kwao, walimshusha kisha wakaingia hadi nyumbani ndani sasa.
Aliyekaribisha alikuwa ni dada mmoja binamu yake Halima, anaitwa ipo dada ya binamu yake. Walipomwona yule binamu alipomwona Halima ndio amebebwa ana mguu mmoja, alisikitika sana mpaka akajikuta anatoka na machozi. Halima alibadilika mpaka binamu yake akamsahau. Walienda wakamweka sebuleni, nao wakakaa ili wawape maelezo ya hospitali. Baada kama dakika 10 Thabiti akafika. Thabiti alikuwa amepata kazi ya udereva katika kampuni moja. Alikuja mara moja kuleta matumizi ya nyumbani, yeye ndo alikamataga nyumbani. Unajua hatujui baada ya Halima kuondoka, kutoroka nini kilitokea.
Tokea nyumbani ya
Hatufahamu. Alikuja mara moja akaleta matumizi. Thabiti alipoona gari kubwa limepaki nje, si la wale jamaa, akashangaa, ikabidi aingie ndani ili aone nani aliyekuja. Alipoingia sebuleni, kwanza alishangaa kuona kuna mwanadada amelala kwenye kochi kubwa, alafu ana mguu, kochi lao kubwa, mguu mmoja na bandage usoni. Hakumtambua ni nani. Basi Thabiti akakaa akawasalimia hao jamaa. Ndipo jamaa wakaanza kumueleza ilivyokuwa hadi wamemleta hapo. Thabiti aliposikia huyo ni alipogundua huyo ni dada yake Halima, alisimama akaenda hapo alipolala Halima, kisha akamwangalia kwa huzuni. Akauliza, dada, ndio umekuwa hivi? Pole sana dada yangu. Thabiti alisema, naye akalengwa na machozi. Halima naye akajikuta anaanza kulia, ikibidi wote yani waanze kulia, ikabidi wageni wale wa kazi ya kuwabembeleza na kuwapa maneno ya busara. Basi wale wageni walichukua mawasiliano ya Thabiti, jamaa wakaondoka. Au jamaa walipoondoka wakabaki ndugu hao. Ndipo Halima akaanza kuomba radhi kwa mdogo wake. Dada akamwambia, dada, kwa hali ulionayo ni msamaha tosha. Thabiti alisema, baba na mama wako wapi? Anawaulizia sasa. Halima alipomuuliza Thabiti hakujibu, bali alimwangalia Hamisa yule bilamu kwa sababu alikuwa pembeni. Halima akashangaa kuona anawauliza afu wao wanaangaliana. Mbona akaweza, mbona mjibu? Thabiti alishusha pumzi kisha akaona amueleze. Akamwambia, dada, siku ile uliyotoroka ilikuwa ni siku mbaya sana katika familia yetu. Kitendo ulichofanya kilileta taharuki kubwa. Baba alipata presha akakimbizwa hospitali kwa sababu ya ile aibu. Ila moyo ulikuwa umepasuka, hivyo ikawa ndio sababu ya kifo chake. Hivyo baba hatuko naye tena kwa sababu ya lile tukio la wewe kutoroka. Halima aliposikia hivyo hiyo habari akaanguka kilio, hali ikampelekea hadi akaanguka toka kwenye kochi. Ilibidi Thabiti na Hamisa wamuinue, lakini aliendelea kulia, anamlilia baba yake. Walijitahidi wakambembeleza, ingawa wao walijikuta wakitoka machozi, ilikuwa ni simanzi. Walifanikiwa wakamtuliza akanyamaza. Thabiti akaenda kumpa habari, akaendelea kumpa habari. Akamwambia siku hiyo mama naye akapoteza fahamu.
akufariki.
Ikabidi akimbizwe hospitali ya mkoa. Hali hiyo isababisha mama naye akapata stroke, yani akapata ugonjwa wa kiharusi ambao unamsumbua mpaka leo kwa sababu ya lile tukio lako. Unaona? Mama anafanyiwa kila kitu, hajiwezi tena. Huyu binamu Hamisa ndio anamshughulikia. Na mimi namshukuru Mungu ndio natoa vitu hapa kwa sababu nilipata kazi ya udereva, kibarua ambacho nahudumia familia. Thabiti alipoongea tena hiyo, Halima akaangua kilio. Na unajua Halima na mama yake alivyokuwa. Oh, Halima mie anaanza kujuta sasa. Nimesababisha kifo cha baba, nimesababisha ugonjwa wa mama. Sifai mimi, najuta, najuta mimi, Mungu nisamee, Halima anasema. Halima alisema akilia. Ilibidi apate tena kazi ya kumbembeleza. Kwa kweli ilikuwa ni huzuni. Ndipo Thabiti akamwambia Hamisa akamlete mama yao aje akae sebuleni, naye amuone mama, amuone mwanaye amerudi. Hamisa akainuka akaenda akamweka mama yake kwenye, kulikuwa na kibaskeli fulani amepewa maalum, yani wanamtenga pale, kisha akampeleka pale sebuleni walipokaa kina Thabiti. Mama alipoingia sebuleni, Halima akamuona. Halima alijikuta anataka kusimama ili amsogelee mama yake. Akasahau kwamba ana mguu mmoja. Halima akaanguka tena chini mpaka akaumia kidole cha mkono. Mama naye akamwangalia mwanae, ila hana nguvu ya kuongea, kuna ile hali ubongo simisha. Basi akawa amekaa tu mama pale. Akagundua ni Halima mwanae.
Mama naye akajikuta anapata uchungu mpaka pamoja na nguvu, lakini vichozi kama natoka. Thabiti na Halima wakapata tena kazi ya kuminua Halima na kumrudisha kwenye kochi. Halima alilia sana, alihuzunika sana, alijuta sana. Ilibidi wambebe wakampeleka chumbani. Wakamlaza kitandani na Hamisa akakaa ili kumwangalia. Akiwa hapo kitandani, Halima akaendelea kulia. Hamisa akiendelea kumbembeleza. Mara Thabiti akaja humo chumbani kisha akamwambia Hamisa, yani akamwaga Hamisa anatoka kidogo, baada ya saa moja atakuwa amerudi, ameenda kufuata mambo ya riziki. Thabiti alipoondoka, Halima alibaki amelala hapo kitandani huku akilia na kujuta sana. Wakati wa Hamisa anambembeleza kama alivyoahidi. Baada ya saa moja Thabiti akarudi akiwa amenunua kuku na mchele kwa ajili ya dada yake. Alifika akamkabidhi Hamisa ili aandae chakula hicho mahususi. Sio tena damu nzito kuliko maji, kwa maana undugu ni kitu kingine bwana. Pamoja na Halima kufanya hayo na pia kurudi akiwa katika hali hiyo, Thabiti alifarijika sana. Wakati Hamisa anaanza kupika, Thabiti alienda chumbani alimolala Halima, alifika akaanza kuongea naye kwa upendo na kumfariji. Kidogo Halima akatulia, akaacha kulia, akafarijika kuona kaka yake yuko pamoja naye, hana kinyongo naye. Mara Halima akamkumbuka rafiki yake Epi. Akamuuliza, hivi Epi yupo? Halima aliuliza. Hapana, Epi hayupo hapa Shinyanga, alihamia Mwanza, anaendelea vizuri na biashara zake za maduka. Siona mwenzie yuko pia. Alijibu, naweza na maduka. Alimjibu. Akamwambia naweza kusema hivyo ndio naweza kusema huyo ndio amenifikisha hapa nilipofikia. Nakumbuka.
Kumbuka sasa.
Akamwambia hapana dada, usimlaumu Epi. Nakumbuka kauli ya Rais mstaafu wa awamu ya 4 alisema, akili za kuambiwa changanya na zako. Kwa hiyo alipokuwa akikwambia wewe ulikuwa uchanganye.
Sawa.
Thabiti aliposema hivyo, Halima akamuuliza, unamaanisha nini? Namaanisha mtu anapokushauri kitu unatakiwa ufikirie hicho kitu alichokushauri kina faida au hasara. Ukipata jibu ndio utende. Kwa lugha nyingine anasema think twice. Yaani fikiria mara kwa wale wasiojua yai. Yaani jambo lolote fikiria mara mbili. Kwa mfano mtu ameshika kisu, mtu anakuambia kata kidole. Maana hapo utakata, lazima ujifikirie, nikikata nitaumia, nitakosa kidole, kwa hiyo itakuwa ni hasara. Basi utaacha. Kwa hiyo sioni sababu ya kumlaumu Epi. Thabiti alisema maneno hayo huku akitabasamu. Kwa hiyo nijilaumu mwenyewe, Halima alisema. Simaanishi ujilaumu, ni mambo tu yametokea, maisha yanaendelea tu, mradi umerudi nimefurahi na kupenda sana dada yangu. Nitakusaidia. Sababu alisema hivyo. Nimekuelewa kaka yangu, kwani Epi huwa unaona naye? Akamuuliza Halima. Ndio kaka. Yaani kila nikienda Mwanza napita dukani kwake, naonana, nitakupeleka. Akamwambia siku moja nitakupeleka. Ina maana utamwambia jinsi nilivyo? Halima akauliza yani. Akamwambia Halima, kubaliana na hali ulionayo, zoeana nayo, ishi nayo, utafarijika. Hata kama akijua uko hivi, haina shida. Sababu yasema. Sasa hapana, sitaki ajue Halima. Sawa, tutaheshimu maamuzi yako. Waliendelea kuongea mtu na kaka yake pale. Sasa mfika muda ule tumpigie Halima ili tuongee naye tujue nini.
Kama tulivyosema mwanzo, tutampigia simu Halima ili tuweze kumsikia atuambie anaendeleaje na anafanya shughuli gani kwa sasa. Halo.
Halo.
Halima, habari yako?
Nzuri, habari yako?
Salama tu, unaendeleaje kwa sasa?
Naendelea vizuri. Kakaangu amenifungulia biashara ya kuuza CD, napata riziki.
Wow, hongera sana bana. Na natumaini watu wamefurahi kusikia sauti yako hapa, lakini ipo siku watakuona, si ndio?
Ndiyo, ipo siku ataniona, ila kwa sasa siwezi. Mimi nawashukuru sana kusimulia mkasa ulionipata. Mmefikisha vizuri kwa kweli. Mambo yaliyonikuta ni makubwa, mimi najuta sana. Watu wajifunze kupitia mimi. Sina mguu mmoja, sina jicho, nina mapengo, mvuto wote umekwisha. Tamaa ni mbaya.
Da, I say, pole sana.
Lakini Halima, katika mkasa wako huu ni jambo lipi ambalo hutaki kulisikia kabisa wala kulikumbuka?
Kusema kweli, lile tukio la kubakwa sitaki kulikumbuka pia. Lile la kupigwa risasi lililosababisha niwe kilema, kibogoyo, chongo, ni hayo tu.
Da, pole sana, pole sana Halima. Sasa tulikuwa tuna swali moja la kizushi hapa, tunahitaji tukuulize, sijui inaturuhusu.
Mmeanza maswali yenu haya, mnataka kuuliza nini?
Tunataka tukuulize jambo fulani kwamba kati ya Don Lama na yule askari yule kiongozi kamanda yule, ni yupi ambaye umemkumbuka?
Alafu nyie maswali yenu hiyo.
Tujibu jamani, tujibu.
Wote ni wamisi, ila kamanda acha tu.
Naam, naam, asante bana, tunashukuru sana lakini pia tunakuombea, tunakupongeza.
Hamna shida, nikiwa vizuri nitakuja studio kwenu.
Ndiyo, asante sana, tunakuombea pia upate mume na uolewe.
Nawatakia kazi njema. Haya.
Haya, asante sana, tunashukuru kwa kupoteza muda wako kuongea na sisi. Haya, mpenzi mtazamaji, tutaikata hiyo ya kupoteza muda.
Huyo alikuwa ni
Haya, mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, huyo ndiyo alikuwa Halima. Kama nilivyokueleza mwanzo kwamba simulizi hizi ni watu wenyewe wanatuletea kutokana na matukio ambayo yamewakuta kwa njia moja ama nyingine, ama watu wenyewe kusimulia katika kipindi hiki cha Maisha ni Fumbo. Matumaini yangu nataraji utakuwa umejifunza mengi zaidi kupitia simulizi hii ya Majuto ya Halima. Bila shaka kwa baadhi ya watu watakuwa wameelimika, lakini pia wameburudika kwa njia moja ama nyingine kutokana na simulizi hii. Mi pia baadhi ya vitu nimeweza kujifunza, lakini nalo jambo la kuwaeleza, ewe baba, ewe mama, tuwe makini sana kuwalea vijana wetu, tuwe makini sana kuwachunga vijana wetu. Tunaweza kuona marehemu Mzee Shabani aliweza kuwa na msimamo, lakini mama kidogo ndo alikuwa akitumiwa sana sana na mwanae, ndio alikuwa njia ya karibu. Lakini pia wewe mwanadada, hasa hasa kama ukiwa unanitazama, wewe mwanadada au mwanakaka unayenitazama kupitia channel hii ya First TV TZ, matumaini yangu pia nadhani umeweza kujifunza mengi, kwa sababu wanachuo wengi tabia zao huwa si nzuri. Wanapoenda chuo, basi kutokana na marafiki wanaokutana nao wanaweza kushawishika hatimaye na kubadilika tabia. Unakuwa na tabia mbaya, unakuta mtoto wa shekhe tabia zake anabadilika, unakuta mtoto wa mchungaji tabia zake naye pia zinakuwa mbaya. Kwa hiyo ni hivyo tu, mimi nikushukuru sana kwa kuweza kuungana na sisi kuanzia episode number 1 mpaka episode ya mwisho hii. Asante sana, naendelea kukusihi, endelea kutazama First TV TZ. Yapo mengi zaidi yatakuwa yanakufikia ndani ya Maisha ni Fumbo. Ni mimi ndugu yako Mr. Ink, either you like you can call me MK, nikiwa sambamba hapa na Mr. Rama. Unalo la kuambia watazamaji ambao wamekuwa wakitufuatilia?
kabla sijawaambia, mimi nataka nikuulize. Ulishamuona mchumba wa jini?
Chumba wa jini? Hapana, sija kusikia kabisa hiyo.
Kuna mwadada ni mchumba wa jini.
Nyingine hiyo, kuwa tayari kwa ajili ya kupata. Usisahau kusubscribe, kulike, comment yako ni muhimu sana. Asanteni na kwaherini.